Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Kanisa hili linachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Asante Yesu.
Haja ya mioyo yetu, ya mioyo yetu, ya kanisa hili ni Yesu tu.
Ni Yesu.
Hakuna kingine tunachotamani, ni wewe Yesu. Hakuna kingine tunachokimbilia, ni wewe. Ni wewe Yesu. Ni wewe. Ni wewe Yesu.
Salenda, salenda, salenda kwa Yesu.
Oi. Oi.
Salenda kwa Yesu, salenda kwa Yesu.
Oh Yesu, ni wewe.
Salenda kwake, salenda kwake, salenda kwa Bwana. Salenda kwake. Jiachilie, jiachilie mbele zake.
Haja ya moyo wangu Yesu
Jiachilie mbele za Yesu. Jiachilie mbele zake aliye mtakatifu.
ni wewe.
Jiachilie mbele zake Mungu. Jiachilie mbele zake.
Tamanio langu, tamanio langu Yesu
Yesu yuko mahali hapa, yuko nasi, yuko tayari kukuhudumia tena siku ya leo, yuko tayari kukufungua. Yesu yuko tayari kukubariki sana, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuinua, yuko tayari. Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari. Salenda kwake, mwabudu kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu Yesu, mwabudu Mungu. Mwambie Baba nakupenda, mwambie Baba ninakupenda, Yesu ninakupenda, Baba ninakupenda, Mungu ninakupenda, Bwana ninakupenda, ninakuheshimu, ninakusujudu, ninakuinamia, ninakuinamia wewe pekee, kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni Bwana, kwa kuwa ni muweza. Uinuliwe, usifiwe, uinuliwe, uhimidiwe. Bwana unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili uweza. Tunakubariki Mungu wetu, tunakubariki mtakatifu wetu, tunakubariki mwenye nguvu zetu, mwenye uweza wetu. Peke yako ni Bwana, peke yako ni Mungu, peke yako ni mkuu, peke yako mtakatifu, peke yako unaweza. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu, Mungu uliyekuwako, Mungu uliyeko, Mungu utakayeendelea kuwako. Hauna mwanzo, hauna mwisho, hauna mwanzo, hauna mwisho, hauna mwanzo, hauna mwisho, hauna mwanzo, hauna mwisho, hauna mwanzo, hauna mwisho. Tunakuabudu, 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 tunainama mbele zako, tunakuinamia, tunakusujudu, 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 tunakiri kwamba wewe ni mtakatifu, takatifu, takatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Mungu uliyeko, Mungu uliyeko, Mungu uliyeko, hauna mwanzo, hauna mwisho, hauna mwanzo, hauna mwisho. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Bwana. Salenda kwake, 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 sarenda, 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 sarenda. Salenda kwa Bwana, salenda kwa Bwana, salenda kwa Bwana, salenda kwa Yesu, salenda kwa Bwana, salenda, salenda kwa Bwana, salenda, salenda kwake, yeye ni mtakatifu. Baba, tunakuabudu, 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 ninakuabudu, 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 ninakuabudu. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, sante mfalme wa amani, sante mfalme mkuu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, pigie Bwana makofi mengi. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana, pigie Bwana makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya.
Basi leo ni siku nyingine nzuri, tuko mbele za Mungu na kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kuwa nyumbani mwa Bwana, ni nyumba ya baba yetu, na sisi ni watoto wake, ni watumishi wake. Pigie baba makofi mengi, mpe baba makofi mengi, mpe baba makofi mengi, mpe baba yetu wa mbinguni makofi mengi kwa kuwa ametupa nafasi ya kuwepo hapa. Sasa leo tunaendelea na mfululizo wa somo letu la jinsi ya kujisalimisha kwenye ubwana wa Yesu. Tunajua kwamba Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana na tena ni Bwana wa mabwana. Na tukasema wajibu wetu tulionao tunapogundua, tunapopata taarifa hiyo, wajibu tulionao kama wafuasi wake, wajibu tulionao kama watu wake, wajibu tulionao kama watumishi wake, wajibu tulionao kama viumbe vyake, wajibu tulionao tulioko mahali hapa na walio nje ya mahali hapa, wajibu walio nao wale wote ambao wameumbwa na huyu Bwana, wajibu walio nao ni kujiweka, ni kujisalimisha, ni kusalenda kwenye ubwana wake, ili kwa njia ya ubwana wake aweze kumiliki, aweze kuwamiliki, aweze kuwatawala, aweze kuwaendesha, aweze kuwadhibiti, aweze kuwa bosi juu yao. Haleluya! Kwa hiyo viumbe vyote, Yesu ni Bwana kwa wote, na Yesu ni Bwana katika yote na katika vyote, yeye ni Bwana. Na wote au vyote vinawajibika kuutambua na kuukubali ubwana wa Yesu, kwa maana ya kwamba vinawajibika kusalenda, ili kusalenda katika umiliki wake, kusalenda katika utawala wake, kusalenda katika udhibiti wake, kusalenda ili aweze kuongoza, aweze kuamrisha. Bwana anayo amri, Bwana anayo amri. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Bwana, au Yesu ni Bwana. Tunaposema Yesu ni Bwana, tuna maana Yesu ana amri juu yetu, ana amri juu ya vile vyote alivyoviumba, ana amri juu yake, ana amri juu yake, anamiliki, anatawala, anadhibiti, anaendesha. Kwa hiyo huu ndio wajibu tulionao. Mwambie jirani yako, huo ndio wajibu ulionao. Mwambie unao wajibu wa kujisalimisha, wa kusalenda kwenye ubwana wa Yesu, ili mwambie, ili akumiliki, akutawale, akuongoze, akuendeshe, akuendeshe, akuendeshe. Haleluya! Yeye ni bosi. Piga makofi huyu bosi, bosi Yesu. Na nikasema mambo kadhaa, nataka niongeze kwamba jinsi gani ya kusalenda. Leo nataka niongeze pointi nyingine ambayo inasema kwamba ili katika namna mojawapo ya kukusaidia kusalenda kwenye ubwana wa Yesu ni kuhakikisha kwamba umeondoa mabwana wengine wote, mabwana wengine wote wanaokumiliki. Bwana yeyote anayekumiliki unahakikisha umeondokana naye, umemwacha. Haleluya, umemwacha, umemwacha. Mwambie jirani yako, mwache bwana mwingine yoyote. Mwambie kama kuna bwana mwingine zaidi ya Yesu, leo ni siku ya kuachana naye. Leo ni siku ya kuandika talaka. Ni siku ya kuandikia talaka hao mabwana wengine wote walio kinyume na Yesu. Haleluya, haleluya. Sina maana ya ndoa yako kule nyumbani kwako. Haleluya, haleluya. Yes, hapana, sio sawa. Mchungaji ameniambia leo ni siku ya kuandika talaka na unafurahia leo naandika talaka, kanisa limeidhinisha. Hapana, mwambie jirani yako sio hiyo, sio hiyo. Hawa ni wale mabwana wanaopambana na Yesu, wanaopingana na Yesu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ni wale mabwana wanaopambana, wanaopingana na Yesu katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mathayo, fungua Injili ya Mathayo pale tuangalie, amini Injili ya Isaya. Nisome kwanza Isaya. Nikuletee Isaya sura 26, Isaya 26 mstari ule wa 13 na wa 14. Isaya 26 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema neno pale 23 mstari wa 13 na 14. Anasemaje? Anasema, "Ee Bwana Mungu wetu." Isaya 26 Mstari wa 13. Tumefika mahali pale. Umefika? Kama umefika sema nimefika. Kama umefika sema nimefika. Haleluya. Anasema kwamba Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe. Anasema kwamba Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewaijilia na kuwaangamiza na kupoteza ukumbusho wao. Hawa ni watu wa Bwana wa mabwana, ni watu wa Bwana wa mbingu na nchi. Wanasema, wanakiri kwamba mabwana wengine wamewamiliki, mabwana wengine wamewatawala, mabwana wengine wamewaendesha, mabwana wengine wamewadhibiti, mabwana wengine wanawaongoza, mabwana wengine wanawaamrisha. Na wanasema ni kwa msaada wako tu, ni kwa njia yako tu tunaweza tukalitaja jina lako, tunaweza tukaliitia jina lako, ni kwa msaada wako tu tunaweza tukawashinda, ni kwa msaada wako tu tunaweza tukaachana na hawa mabwana wengine. Hawa ni watu wa Mungu, wanakiri hivyo mbele za Mungu kwamba wako mabwana, wako mabwana, wako mabwana, wako mabwana ambao wamewamiliki, wanawatawala, wanawaendesha, wanawadhibiti, wanawasimamia, wanawaamrisha fanya hiki, fanya kile. Hawana hiari yao, na wanasema ni kwa msaada wako tu tutalitaja jina lako, ni kwa msaada wako tu tutaomba kwa jina lako, ni kwa msaada wako tu tutasema kwa jina lako, ni kwa msaada wako tu tunaweza tukawashinda, ni kwa msaada wako tunaweza tukatoka kwenye miliki za hawa mabwana wengine, ni kwa msaada wako tu tunaweza tukatoka kwenye utawala wa hawa mabwana wengine. Hawa watu wa Mungu wanakiri, na Mungu anakuwa yuko tayari kuwasaidia. Na Mungu anapokuja anawaangamiza, anawaangamiza, anawaharibu, anawaangamiza, anawaharibu, anawaangamiza, anawateketeza hawa mabwana wengine. Hawa mabwana wengine wanawamiliki kinyume na Bwana wa mabwana. Hawa mabwana wengine wanawaamrisha wafanye vile vitu ambavyo viko kinyume na Bwana. Hawa mabwana wengine wanawaendesha kwenye njia ambazo ziko kinyume na njia za Bwana wa mbingu na nchi. Hawa mabwana wengine wanawadhibiti wasifanye yale mambo ambayo huyu Bwana wa mabwana amewaamuru wayafanye. Hawa mabwana wengine wanao wamiliki. Sasa hata wewe unaweza ukafikiri, unaweza ukawaza, ni nini ambacho kinakumiliki? Ni nini ambacho kinakutawala na ambacho kinakuendesha kinyume na Bwana wa mabwana, kinachokuendesha kinyume na makusudi yake, kinakuendesha kinyume na amri zake, kinatoa amri. Bwana wa mabwana anatoa amri, anatoa maelekezo kwenye maisha yako. Ametoa amri, amekupa maelekezo, amekupa maagizo, lakini unashindwa kuyafuata yale maagizo kwa sababu ya hawa mabwana wengine wanaokumiliki. Haleluya! Kwa hiyo tunamwomba Mungu aweze kuingilia kati. Nasema hawa mabwana wanakuwa ni roho, ni roho ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho na zinafanya umiliki fulani juu yako kwa njia mbalimbali. Hao mabwana wengine wanaweza wakawa wanatawala kwako kwa njia ya tabia fulani au mazoea fulani yaliyo mabaya, au tabia fulani iliyo mbaya, au mwelekeo fulani au msimamo fulani ambao ni mbaya, haupatani na msimamo wa Mungu, haupatani na neno la Mungu, haupatani na maagizo ya Mungu, uko kwenye maisha yako, na wewe hauwezi kuchomoka kwenye ule msimamo, hauwezi kuchomoka kwenye yale mazoea, hauwezi. Hata kama unafika mahali unataka, unafika mahali unaona kwamba unahitaji kwenda tofauti na hayo maagizo ambayo yako kinyume na, lakini hauwezi. Kwa hiyo hao ndio mabwana ambao wako kwenye maisha yako. Inawezekana labda ni mambo ya maisha, inawezekana ni fedha. Fedha imekutawala kiasi ambacho Inakuendesha, inakusababisha utende kinyume na Mungu, inakusababisha uvunje amri za Mungu, inakusababisha uvunje maelekezo ya Mungu, inakusababisha uvunje sheria na taratibu za Mungu. Kwa hiyo fedha inapokuwa inaoperate kwa kiwango hicho, hiyo fedha imekuwa ni Bwana, hiyo fedha imekuwa ni Mungu, hiyo fedha au kama ni mali, ni mali fulani inakuendesha kinyume na mapenzi ya Mungu, na unajua haya ni mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu unaendeshwa, unapelekwa kinyume, basi na wewe unasubmit na wewe unatii. Tunasema hao ndio mabwana ambao tunamwomba Mungu wa mbinguni aliye Bwana wa mabwana aweze kuwaangamiza ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya miili yetu. Hao mabwana waangamie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Hawa mabwana wengine wanakuwa na majina yanaitwa addiction. Unaweza ukawa na addiction zile mbaya, zile addiction ambazo zinavunja amri za Mungu, addiction ambazo zinavunja sheria ya Mungu, addiction ambazo zinavunja maelekezo ya Mungu. Lakini sasa huwezi kutoka kwenye hiyo addiction, huwezi kutoka. Kwa hiyo hiyo addiction tayari inakuwa ni bwana kwenye maisha yako. Ikiamua kufanya jambo fulani itafanya. Haleluya, haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Na sema, Bwana Yesu, naomba nikague Bwana yeyote anayenimiliki katika ulimwengu wa roho kinyume na mapenzi yako, leo umwangamize, leo umteketeze, leo umalize katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa kuwaondoa hao mabwana wengine, utakuwa na uwezo wa kujisalimisha kwa Yesu kama Bwana. Utakuwa na uwezo wa kutembea kwake na kufata amri zake, kwa sababu umewakataa wale mabwana wengine, umewaharibu wale mabwana wengine, umewateketeza wale mabwana wengine, na kwa hiyo unaweza ukaendesha maisha yako. Kwa hiyo tunasema namna ya kujiweka chini ya hii miliki au chini ya umiliki au chini ya mamlaka, chini ya utawala, chini ya uendeshaji wa Bwana wa mabwana ni kuwakataa na kuwaondoa mabwana wengine wote walioko kwenye maisha yako. Haleluya. Unaweza ukanitajia moja ya bwana ambaye unafahamu yuko kwenye maisha yako? Unaweza ukamtaja? Mtaje ndani yako. Haleluya. Mtaje huyo bwana ndani yako. Sawa, najua wewe ni kabwana kako humu, wewe ni kabwana, wewe ni kabwana kako humu, lakini leo sitatoka na wewe humu kanisani. Kaambie, sema na kabwana kalikoko ndani yako, wala usiniangalie. Sema na hako kabwana kalikoko humo ndani, unakafahamu? Sema wewe kabwana, wewe uko humu. Mara nyingi unanipeleka peleka tu. Wakati mwingine nataka kusali unanikataza, nataka kusoma Biblia unanikataza, nataka kutoa sadaka unanikataza, nataka kwenda ibada unanikataza, nataka kutenda wema fulani unanikataza. Wewe kabwana, wewe uko humu ndani, huko humu ndani unaniendesha endesha sana. Kuna kabwana kingine kanaitwa hasira, kako humo ndani, kakiinuka unasahau kwamba Yesu ni Bwana, mpaka kakipoa ndio unakuja. Wakati huo umeshaharibu, hali ya hewa imeshachafuka. Kumbe kuna kabwana kanaitwa hasira kamefanya nini? Kamepanda. Kuna kabwana kanaitwa matusi, kako ndani yako, kakiinuka unasahau kama kinywa chako kimetakaswa. Kanaachia, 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 kakitulia ndo nimeshaharibu. Ni kabwana kalikuwa kamefanya nini? Kameingia. Kuna kabwana kingine ni kauchoyo, kakiinuka ndani yako unaficha ficha tu, unafanya hivi, unapambana, kauchoyo kanahangaika, ni kabwana uchoyo. Mwambie jirani yako kabwana uchoyo. Mwambie kabwana uchoyo kako humo ndani. Leo, leo, leo tunakaangamiza, tunakaharibu, tunakateketeza. Kwa ako nako ni kabwana kako humo ndani, kakiinuka unasahau amri za Mungu, unasahau maagizo ya Mungu, unasahau maelekezo ya kuwa mkarimu. Hako nika. Kuna kabwana kingine kutokusamehe. Kako humo tu, neno linasema samehe, lakini kabwana kutokusamehe kamesimama tu, kametuna. Kana misuli pale kametuna, sababu hapa hakuna hakusamehe mtu hapa. Pale alivyonifanyia hivi hasamei mtu hapa. Alafu kanasema hasamei mtu hapa, afu uko ndani kanatia maumivu ndani, kanaendelea kukuchoma tu. We, kaambia kabwana kaachie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna hivyo vibwana viko humo ndani. Yaani kakiinuka unajisahau, yaani unaacha mpaka kaje katulie. Kakitulia umeshaharibu, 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 umeshavunja maagizo ya Mungu, kwa sababu kameinuka kanatoa maelekezo yake.
Kwa hivyo vibwana lazima uwe tayari kwamba Mungu aviondoe ili ubwana wa Yesu uweze kureign, ubwana wa Yesu uweze kuinuka, uweze kutamalaki na uweze kutawala kwenye maisha yako. Hivi vibwana hivi vingine ni vibwana ambavyo ni mazoea, ndivyo tulivyo. Yani ndivyo tulivyo, ndivyo tumekuwa tunafanya, ndivyo tulivyo kwetu. Kabwana mazoea kana kutawala. Unakutana na maelekezo ya Mungu, lakini bwana mazoea anakuambia hapana. Utafanyaje hivi wewe? Kabwana mazoea, hebu kakemee, sema wewe bwana mazoea, uko ndani yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye akili zangu, kwenye hisia zangu. Bwana mazoea, mazoea mabaya, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ni kabwana mazoea tu, kako humo ndani tu. This is how we normally do. Hivi ndivyo hizo, au wengine kaitwa ni kabwana desturi au kautamaduni. Kautamaduni ka kabila lako unako tu, umeokoka, lakini kale kabwana ulikotokana na kabila lako kako tu, kakiinuka unasahau sheria zote za Bwana kwa sababu kale kabwana ka kabila lako kameinuka, na unakatetea tu kwa sababu kametengeneza ngome. Leo tunavunja ngome zote za vibwana vibwana humo ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ngome, sema kila ngome iliyojengwa na kibwana chochote ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, hiyo ngome ianguke, ianguke, ianguke. Tunavunja kuta zao, tunavunja ngome zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja kila ngome ya bwana yeyote kwenye maisha yetu aliyo kinyume na Yesu. Amen. Kwa hivyo ni vibwana, vibwana vya mila na desturi, vibwana vya tabia fulani fulani. Kwa hiyo Bwana anapoleta amri, kwa sababu Bwana ana amri, amri ya Bwana inapokuja kwako inakutana na amri ya kale kabwana. Wengine wameokoka lakini wana amri za vibwana za ibada walizokuwa nazo kabla ya kuokoka, na wako tayari kubadilika ili Roho Mtakatifu aweze kuwaendesha. Hako tayari. Kwa nini? Kwa sababu ya ibada walizokuwa nazo kule. They are not ready to change. Ni kabwana kale kabwana. Sasa hivyo vibwana leo umeingia humu au unanisikiliza popote ulipo, kama unaamini hivyo vibwana leo vitashughulikiwa. Haleluya. Nasema vitashughulikiwa katika jina la Yesu. Kuna vibwana vingine ni umbea, yani kakiinuka tu anasahau yeye ni nani, kaumbea tu. Yani ni kabwana. Mwingine ameshasutwa, ameshakalishwa na vikao, lakini mnakalisha na vikao, mkiondoka kabwana kanasema, ah, mimi ndivyo nilivyo. Haleluya. Na vibwana vingine vina chai kidogo, ukitoka hapa kanaenda kanakupa chai. Vibwana hivyo. Basi kisha kupa chai. Au vibwana vingine vinakusahaulisha ulivyokuwa unasutwa kwenye kikao pale, unasutwa, unasutwa pale, unasema sitarudia tena. Afu ukitoka pale kabwana kana program fulani, kana program fulani kanaenda kudelete. Kana delete yale masutosuto yote na nini, majuto yote yanaisha. Basi unajikunguta kunguta pale, kale kabwana kana kupiga pale chai kidogo, chai ya baridi. Vibwana hivi leo tutaviangamiza katika jina la Yesu. Tutaviangamiza katika jina la Yesu. Tutaviangamiza katika jina la Yesu. Vibwana vingine vinasema ngoja kwanza. Kuna kibwana kinaitwa ngoja kwanza. Wakati kinamulikwa, kinapigwa tochi ya Roho Mtakatifu, kinasema ngoja kwanza. Haya mambo hayahitaji haraka, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kasema wewe ondoka, mambo yabadilike. Sasa ngoja kwanza. I have few things to accomplish. Nina vitu vichache vya kumalizia hapa. Ngoja kwanza. Sasa, we kibwana kinaitwa ngoja, hakina haraka. Kinafikiri kwamba you have all time. Inafikiri kwamba muda wote ni wa kwako. Muda wa kwako ni ule ulionao sasa. Unanielewa? Sasa ndiyo ya kwako. Jana imeshapita, kesho ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. So the time you have to act is now. Muda ulionao ni sasa. Lakini vibwana vile vya ngoja vinachelewesha. Vinachelewesha. Kwa hiyo leo tunaviondoa hivyo vibwana vyote katika jina la Yesu Kristo. Tunataka kwenda kwa kasi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Pe Roho Mtakatifu makofi mengi. Kwa hiyo hawa watu wamebanwa, wanamwambia Mungu wao, Mabwana wengine wametumiliki, hatuwezi hata kulitaja jina lako, hatuwezi kuomba, hatuwezi kufunga, hatuwezi kufata sheria zako, hatuwezi kufata maelekezo yako, hatuwezi kufata amri zako, kwa sababu mabwana wengine wametumiliki, mabwana wengine wametutawala, mabwana wengine wanatuendesha. Kwa hiyo unataka Yesu, ubwana wa Yesu aonekane ndani yako, lazima uanzishe operation ondoa vibwana. Vibwana. Mwambie chochote kinachofanya kazi kwenye maisha yangu kama Bwana lazima kiondoke, lazima kiondoke, lazima kiondoke, kwa sababu nataka ubwana wa Yesu utamalaki kwenye maisha yangu. Na tulisema ubwana wa Yesu ni uwezo wa Yesu kumiliki, ni uwezo wa Yesu kutawala, ni nguvu zile alizonazo za kumiliki na kutawala na kukuendesha ziweze kufanya kazi kwenye maisha yako na ushuhudie maisha yaliyobadilika. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya jambo hilo? Uko tayari vibwana viondoke? Yes. Kwa hiyo hawa wanamuomba Bwana wa mabwana aondoe vibwana vingine. Bila shaka na wewe hiyo inaweza ikawa ni sala yako. Haleluya. Sema hii ni sala yetu wote mahali hapa. Haleluya. Sema Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakuomba ondoa, ondoa vibwana, vibwana vyote kwenye maisha yangu, vinavyonimiliki, vinavyoniendesha, vinavyonitawala, vinavyonidhibiti, vinavyonisimamia, vinavyoniongoza, vinavyoniamrisha kinyume na wewe, kinyume nawe, kinyume na njia zako, kinyume na sheria zako, kinyume na maelekezo yako, kinyume na maagizo yako, kinyume na hukumu zako, kinyume na taratibu zako, kinyume na ratiba zako, kinyume na mapenzi yako, kinyume na makusudi yako, kinyume na nia zako. Uviondoe leo, uviangamize leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninyi vibwana, ninyi vibwana, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Popote mlikojificha, ninawaangusha, ninawabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Tumesema hivi vibwana vingine vinajificha kwenye tabia, vinajificha kwenye tabia. Inakuwa ni tabia tu, umejihalalishia ile tabia, basi ndio inayokuendesha. Hata kama neno la Mungu linasema tofauti, hauko tayari kufuata kwa sababu kile kibwana tabia fulani kimekuendesha. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu, kazi kubwa ulionayo ni ya kusubmit kwenye ubwana wa Yesu. Hiyo ndio kazi kubwa ulionayo. Otherwise, kama hajawa Bwana, hajawa Mwokozi. Na kama hajawa Mwokozi, hajakusaidia. Biblia inasema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu u katika Bwana, u katika jina la Bwana, u katika Bwana. Ile Zaburi ya 24, angalia ile Zaburi ya 24, bila shaka Zaburi ya 121 anasema kwamba msaada wetu u katika Bwana, msaada wetu u katika Bwana. Angalia Zaburi ya 121, nikusomee Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Zaburi ya 124 mstari wa 8, msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa pili 121, msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo ubwana wa Yesu una dictate msaada wa Yesu kwenye maisha yake. The more is your Lord, the more is your helper. Kadiri anavyozidi kuwa Bwana kwako, ndivyo anavyozidi kuwa msaada kwako. Kama hajawa Bwana, basi uko kwenye pool bado, kwenye pool. Ni kwa sababu unapokuwa umemwamini, unapokuwa unaamua kutembea naye, maanake umeamua akusaidie kitofauti, kitofauti. Na hapo kwa kitofauti maanake wewe ni wa kwake, anakumiliki, anakutawala, anakuongoza, anakuendesha, anakusimamia, anakuratibu, anakupanga. Wewe ni wa kwake. Huyu anaweza akakutendea kitofauti. Lakini otherwise kama hujakubali, basi unakuwa kwenye pool ambako wote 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 Yesu ni Bwana juu ya wote. Yesu ni Bwana juu ya wote. Lakini ubwana wake una manifest kwa wale wanaomkubali na kwa wale wanaompokea, kwa wale wanaompa nafasi. Kama hujafanya hivyo, basi atabaki kuwa ni Bwana. Utakuja kujuana naye siku ya mwisho, ndio utakutana naye kama Bwana. Sasa hauna kisingizio. Haleluya. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nikusomea Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari ule wa 5 na wa 6. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari ule wa 5 hadi mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walioko miungu mingi na mabwana wengi, kama vile walioko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, na ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo. Anasema kuna miungu mingi na hivyo kuna mabwana wengi, lakini kwetu sisi, kwetu sisi, sema kwetu sisi, sema kwetu sisi, sema kwetu sisi. Labda hujanielewa. Sema kwangu mimi, sema kwangu mimi Bwana ni mmoja. Sema kwangu mimi Bwana ni mmoja, Yesu Kristo Baba ni mmoja wa mbingu na nchi. Haleluya! Piga makofi kwa huyo Bwana mmoja Yesu Kristo. Huko duniani viko miungu mingi na mabwana wengi, lakini wewe ambaye umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwako Bwana anatakiwa kuwa mmoja. Kwa hiyo vibwana vingine vilivyoko humo ni feki, ni wezi, au ni wevi hao, ni wanyang'anyi hao, wameruka fence, wameingia. Leo lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni wezi, ni wanyang'anyi, vingine ni ving'ang'anizi tu, vinasema mimi huku stoki. Leo utatoka kwa damu ya Yesu. Haleluya. Nasema utatoka kwa damu ya Yesu. Haleluya. Vingine vinang'ang'ana, mtu anasema mimi nimeokoka, si uniache tu. Yaani unajua kibwana kingine kiweza kikambana mtu, kinampeleka mahali pabaya, analia, anamwambia wewe kibwana, mimi nimeshakukataa, lakini wewe twende tu, twende tu, twende tu. Naenda mtu anaenda analia, anatoka analia, analia. Nasema wale wote ambao wamekuwa wanalizwa na vibwana bwana huko vya miungu miungu, leo Yesu atavisambaratisha kwa jina la Yesu. Nasema vitasambaratika kwa damu ya Yesu Kristo. Maana kuna vitabia vinawatesa watoto wa Mungu, vitabia vinawatesa, vinawanyanyasa, vinawapotezea muda, vinawapotezea biashara, vinawapotezea mali, vinawapotezea hiki na kile, lakini vimeng'ang'ana tu. Na wewe you have been so kind, umekuwa mpole. Leo lazima ukasirike juu ya hivyo vibwana, ukasema kama hawa watu walivyomwambia Mungu wametumiliki, lakini leo utusaidie kuangamiza. Mungu anakuhitaji wewe utafute msaada wake aviangamize hivyo vibwana, uvitoe, uvidivorce, toe nje ya maisha yako. Haleluya. Mwambie mimi nimefunga ndoa moja na Yesu Kristo. Haleluya. Ndiye Bwana pekee. Hivi vingine vyote unavitoa, lakini inahitaji maamuzi yako. Kama bado Bwana kanakupa pipi, unaonja ile pipi. Bwana huwa vina vipipi vyao vinatoa. Kilambalamba kale kapipi basi. We, mwambie jirani yako, we angalia hivi pipi vya hivyo vibwana hivyo. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema ninakataa vipipi vyao. Sema nakataa vipipi vyao. Nakataa vichipsi vyao. Nakataa vimayai vyao vya hivyo vibwana. Sema ninakataa vibiskuti vyao. Ninakataa vya ice cream vyao. Nakataa vichokoleti vyao. Nakataa vibaga vyao. Umekataa kweli? Piga makofi kama umekataa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Yesu akisikia hivyo anafurahi, anafurahi. Sasa pointi nyingine ambayo itakusaidia ni lazima uchague kumtumikia Bwana mmoja. Angalia kitabu kile cha Yoshua. Angalia kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ile ya 24. Nikusomee hapo. Yoshua sura ya 24. Yoshua 24 mstari ule wa 15 na 16. Yoshua 24 mstari wa 15 na 16 unasemaje? Anasema kwamba yes, mstari wa 10 anasema basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie. Mcheni Bwana mkamtumikie kwa moyo mnyofu na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao unakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Na hawa watu wakajibu wakasema, hasha, tumwache Bwana ili tutumikie miungu yetu, ili tutumikie miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu ndiye aliyetupandisha. Bwana Mungu wetu, sasa kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia yote ile tuliyoiendea, katika watu wa mataifa yote tuliyoyapita katikati yao. Haleluya. Kwa hawa watu Yoshua anafika mahali anaona watu vimiungu vingine vimewabana, kila kimiungu kinataka kiwe Bwana, kiwe Bwana, kiwe Bwana. Anasema chagueni leo mtakayemtumikia. Kwa hiyo lazima uamue kumtumikia Bwana Yesu. Lazima uamue kumtumikia Bwana Yesu, uamue kuwa mtumishi wake. Bwana yeyote anahitaji service yako. Bwana yeyote, bosi yeyote anahitaji service yako, anahitaji utumishi wako, anahitaji umtumikie. Wewe ambaye umempokea Yesu, hauko tayari kuwa mtumishi wake, hauko tayari kuwa mtumwa wake, hauko tayari awe Bwana wako. Kwa hiyo Yoshua anawaambia chagueni leo hii mtakayemtumikia. Lazima uchague, utumikie uchoyo au ukarimu. Chagua, utumikie uchoyo au ukarimu, utumikie ukweli au uongo. Unachagua. Haleluya. Utumikie ubaya au utu wema, utumikie upole au ukaidi. Lazima uamue unakuwa mtumishi wa Bwana yupi. Mwambie jirani yako, lazima uamue. Mwambie uchaguzi ni wa kwako. Na anasema uchague leo, useme baadaye. Unachagua leo. Nenda kwenye kale ka Bwana, kaambie leo ninamchagua Yesu. Chagua character, kwa sababu kila trait, kila katabia ambako ni Bwana kana tabia ya Bwana ambayo ni ya kwake. Kwa hiyo you have to choose between the two. Lazima uchague kati ya hivi vitu viwili, na unachagua na unaamua kabisa kuchagua. Umechagua na umedhamiria, na Mungu anafanya nini? Anakusaidia. Kwa hiyo anawaambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kitabu kile cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 anasemaje? Sura ya 6 mstari ule wa 24. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana amchukia huyu na kumpenda huyu, amshikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Biblia imeweka wazi kabisa. Hawezi kutumikia giza wakati huo unatumikia nuru. Hawezi kutumikia mchana na usiku. Hawezi kutumikia kuzimu na mbingu kwa wakati mmoja. Hawezi kutumikia jehanamu na mbinguni kwa wakati mmoja. Hawezi kutumikia utakatifu na uchafu kwa wakati mmoja. Wewe lazima uchague. Unachagua utakatifu, tembea kwenye utakatifu. Unachagua utu wema, lazima uende kwenye utu wema. Huwezi kutumikia utu wema na utu mbaya kwa wakati mmoja. Na kuna watu anakuwa anasema haka katabia huwa kanasaidia wakati fulani, kwa hiyo anakaweka, akastahili, akatakiwi, lakini anakaweka akiba, kwamba kuna wakati huwa kanafika kananisaidia, wakati kako kinyume na Mungu. Kwa hiyo hata wakati vinapigwa pigwa vile vitabia, hayuko tayari kukagiva, hayuko tayari kukachomoa, kwa sababu anasema kuna wakati wanafika mahali kananisaidia. We, katabia kabaya hako. Sasa akaambiwa bwana achana na matusi. Anasema haya matusi kuna wakati huwa anafika anatukana watu mpaka wananipa hela. Kwa hiyo anaamua tu kubaki na matusi fulani ambayo anasema kuna wakati nikiishiwa naweza nikayatoa sehemu yakanipa kula. Anabakiza hayo matusi. Kwa hiyo ameamua kukalinda kale kabwana kwa maslahi fulani fulani. We, mwambie jirani yako we. Mwambie we. Mwambie we. Mwangalie usoni, mwambie we. Wewe hako kabwana hako kalikoko ndani yako. Kalikoko ndani yako. Unakajua. Umeonywa mara kadhaa. Umeonywa na mchungaji, mke wako amekuonya, mume wako amekuonya, baba yako alikuonya mpaka ikashindikana, umeolewa.
Mama alionya ukashindikana, umeoa. Kako humo ndani unaendelea kukatetea tu. Utaenda nako wapi? Hivi unajua utaenda nako wapi? Mwambie unaenda nako wapi? Muulize. Jehanamu au mbinguni? Hebu kacheki. Kana nafasi mbinguni yako? Haipo. Hebu angalia, jehanamu kana nafasi. Kwa hiyo unaenda nako wapi? Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Maana kuna vibwana vingine baba yako alisema ikashindikana, mama yako akasema, sasa hivi mume wako anasema na mke wako anasema. Wewe wako unakatetea mpaka lini? Yaani baba alisema mpaka ukagraduate kwa baba. Mama akasema mpaka ukagraduate shule ya mama. Sasa uko kwenye shule ya mke na shule ya mme. Mme naye anasema, mke naye anasema, lakini uko tu unakadefend tu, una defend tu, unakatetea tu, unakatetea tu, unakatetea. Inawezekana hata kazini kwako bosi anakasema, lakini unakatetea tu. Kanisani ukienda kanasemwa, lakini unakatetea tu. We leo tunakateketeza, unataka hautaki, uko mkononi mwa Bwana. Tunakateketeza, tunakaangamiza, tunakabomoa, tunakararua kwa jina la Yesu. Vitabia vingine vinahitaji ubabe wa wachungaji. Haleluya. Vinahitaji ubabe. Ukisubiri tu mpaka Bwana hajakacheka, hakuna. Vingine unakapiga tu, akishtuka tu unapiga tu, akishtuka unapiga tu, unapiga tu. Anajaribu kukumbatia, unamrusha nje, unakakanyaga. Akirudi umefumua, umetupa nje. Haleluya. Nasema kuna vibwana vinashughulikiwa leo mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umekatetea sana, leo tunakakanyaga, tunakaharibu, tunakabomoa, tunakasambaratisha, tunakapeleka shimoni. Wewe unaokoka, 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 unaponywa, unafunguliwa, unabarikiwa, unasonga mbele pamoja na Bwana. Haleluya. Tumevikamata, vilizoea kugraduate, leo havitoki. Mwambie jirani yako leo hakatoki hapo. Mwangalie usoni, mwambie leo hakatoki hapo. Nasema hakatoki hapo. Umemsumbua sana mke wako, umemsumbua mme wako. Baba alisumbuka kaacha, mama alisumbuka kaacha. Leo kamekamatwa, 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 kanaangamia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu ambaye amekakamata. Kuna vibwana vimekamatwa, ninaona vinakamatwa, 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 vinaungua, vinatupwa nje, na watu wanabadilika, akili zinabadilika, misimamo inabadilika, wanaanza kuona tofauti. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi. Kitu kingine unachokihitaji, kitu cha tatu kwenye hivi vya siku ya leo, ili Yesu awe Bwana, ni akili. Sema akili. Unahitaji akili ya kusalenda, akili ya kujisalimisha kwa Yesu kama Bwana. Akili. Mwambie jirani yako unahitaji hiyo akili. Mwambie unahitaji hiyo akili. Kwa sababu Biblia inasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kati ya hayo mambo yote, jambo mojawapo ni kusalenda kwenye ubwana wa Yesu. Ukisalenda kwenye ubwana wa Yesu, umefika kwenye mahali pa amani, umefika kwenye mahali pa utulivu, umefika kwenye mahali ambapo sasa utaona vitu vikienda kwa sababu umesalenda kwenye ubwana wa Yesu. Kwa hiyo unachohitaji kingine ni akili ya kusalenda. Akili ya kusalenda. Maana kama hujapata akili ya kusalenda, basi yani ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Angalia kile kitabu gani kile? Tuangalie kitabu cha Luka sura ya kwanza, kitabu cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Akili ya kusalenda kwenye ubwana wa Yesu ni ya muhimu sana. Luka sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia hapo hapo nisikilize, na kuatilia waasi akili ya wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Unapotengeneza watu wa Bwana, moja eneo la muhimu sana la kutengeneza ni eneo la akili. Asema kuatilia akili za wenye haki wale waasi. Kwa hiyo uasi pia is a state of mind. Uasi ni hali ya akili, state of mind. Hali yako ya akili umeituni kwenye uasi. Kwa hiyo kwa sababu Bwana anahitaji utii. Bwana yeyote anahitaji nini? Utii. Bwana Yesu anahitaji utii ili akumiliki, akutawale, akuendeshe, akudhibiti. Inahitaji utii. Na utii ni hiari yako, haulazimishwi. Ni tendo la hiari. Ni tendo la hiari. Kwa hiyo sasa hapa anasema kwamba ile kuna katika matengenezo ya hawa watu anahitaji kutoa akili ya uasi, aweke akili za wenye haki. Na hizi akili za wenye haki ndizo akili ambazo zinaweza zikasubmit, ndio akili ambayo inaweza ikatii, ndio akili ambayo inaweza ikatii katika ubwana wa Yesu. Kwa hiyo unahitaji mabadiliko ya akili ili uweze kukaa akili ya kusalenda, akili ya kutii, akili ya kufuata maelekezo ya Mungu. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Weka mkono wako kichwani. Sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninahitaji akili, akili ya kusalenda kila siku, kila leo, kila wakati, kila mahali, popote nilipo, nisalende kwenye ubwana wa Yesu, nijisalimishe katika ubwana wa Yesu. Nipe hiyo akili, akili ya kusalenda, akili ya kusalenda, hii akili yenye ufahamu, yenye hekima, yenye maarifa na ujuzi unaotakiwa kusalenda kwa Bwana wakati wowote ule, nikiwa nyumbani, nikiwa kazini, nikiwa kwenye biashara, nikiwa kanisani, nikiwa njiani, nikiwa shambani, popote nilipo, wakati wowote, mahali popote, niwe tayari kusalenda kwenye ubwana wa Yesu, kusalenda kwenye amri ya Yesu, kusalenda kwenye maagizo ya Bwana, kusalenda kwenye amri za Bwana, kusalenda kwenye utiisho wa Bwana, kusalenda kwenye umiliki wake, kusalenda kwenye utawala wake, kusalenda ili aniendeshe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Uko tayari sasa ubwana wa Yesu utamalaki kwenye maisha yako? Uko tayari kabisa? Yes, tumesema vile vibwana vingine lazima viondoke. Hakuna gari inayoendeshwa na madereva wawili. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kwamba clutch ni moja, usukani ni moja, breki ni moja. Alafu pale wana kiti ni kimoja. Unanielewa? Sasa kile kitu kikalisha pale giza na nuru, alafu waendeshe ni mgogoro. Hilo gari mwingine atakanyaga breki, mwingine anakanyaga mafuta. Mwingine anaingiza gia ya mbele, mwingine anaingiza gia ya nyuma. Haleluya, unanielewa? Ni hatari kweli kweli. Na wakati mwingine unaweza ukaona mtu anasema wewe nimeokoka, lakini mambo yangu mbona yanazidi kuwa mabaya? Kwa sababu hujatoa vile vibwana. Kwa hiyo humo ndani jamaa wanagombana huko. Hao mabwana wawili wanagombana humo ndani. Na wanapogombana usifikiri wewe utakaa tu, wanagombana, wakati mwingine wanakupiga na wewe. Wewe unasababisha wagombane. Haleluya. Si umeshindwa kumtoa wepo mmoja, sasa wanakupiga na wewe. Kwa hiyo wewe hatari kweli kweli. Alafu ukiona mabwana wawili hauna amani. Umemficha huyu, maana kila mmoja unamficha. Haleluya. Hauna amani wewe mwenye mabwana wawili, hauna amani. Unaenda huko unaficha huyu, unaenda huko unaficha huyu. Haleluya. Mtu mmoja aliwahi kunipa story wakati fulani, alikuwa na mabwana wawili. Bwana mmoja anampenda, mwingine ana hela, anapenda hela yake. Ilikuwa kazi kweli kweli. Kuna mmoja kweli kama moyo kake ndo kako pale, alafu kuna mwingine ni hela. Sasa. Haya, ilikuwa vurugu kweli kweli. Pata tu hiyo picha ya vurugu. Kwa sababu kuna wakati mwenye hela anamtaka na mwenye upendo anamtaka. Kuna wakati huyu anataka kuja nyumbani na huyu anataka kuja nyumbani. Wakati mwingine inabidi awapangie nafasi, ratiba. Wewe njoo usiku wa leo sitakuwepo, nitasafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo njoo mchana. Alafu yule mwingine anamwambia mchana nitakuwa niko safarini, natoka nje ya nchi. Kwa hiyo tukutane usiku. Amekaa hivyo ni mateso mateso. Siku moja network zikachanganyikana, yale masaa yakakosewa kidogo. Huyu yumo na huyu akaja. Unaona? Sasa hatari, mwambie hatari hiyo. Hatari hiyo. Mabwana wangapi? Wawili.
Sasa wale mabwana wamekaa pale. Mabwana nao wana kazi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jamani, ni hatari kweli kweli. Ni hatari kweli kweli. Yes. Wale mabwana baada ya kufika pale wakajua wote ni mabwana, basi akasema tugawane nusu. Wewe uchukue nusu na mimi nichukue nusu. Wakasema mmoja akasimama ukashika huko, akasema wewe shika huko na mimi nishike huko. Alafu wewe uchukue nusu na mimi nichukue nusu. Sasa hebu fikiria mwenyewe, huyu akichukua nusu na huyu akichukua nusu, nini kinabaki hapo? Utaenda huku, utaenda huku, haupo tena. Ndo hasara ya kuwa na mabwana wawili, ni uharibifu, ni maangamizi juu yako. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Bwana, hakikisha anakuwa Bwana kweli kweli. Vile vitabia na vile vimisimamo, vile vimazoea vya kabila lako, vya ukoo wako, vya familia yako, vya dini yako ya kabla ya hapo, vyote tupa shimoni vilivyo kinyume na Mungu. Mchukue Yesu kama alivyo kwenye neno lake, umpokee ndani yako ili aweze kukuendesha, na maisha yako yatabadilika, vitu vyako vitabadilika, maombi yako yatajibiwa. Mambo mengi tunayo struggle nayo miaka na miaka ni kwa sababu we are not ready to change our behavior. Zile tabia zimekuwa ni mabwana. Mpaka useme nimeokoka ndio ujulikane umeokoka. Tabia yako haiwezi kukueleza. Lazima ufanye choice. Umenielewa? Umeelewa? Kama umeelewa sema nimeelewa. Sema nimeelewa. Uko tayari kwa mtihani kama umeelewa? Uko tayari kwa maswali mawili matatu? Haleluya. Yes. Leo nimefundisha pointi ngapi kuhusu kujisalimisha kwa Yesu? Pointi ngapi? Usichungulie notes. Watu wataka. Nimefundisha pointi ngapi? Pointi ngapi? Tatu. Jipigieni makofi wote. Pointi ya kwanza nimesemaje? Mkakati wa kwanza, unataka kujisalimisha, ufanye nini? Hii ni reinforcement. Kwenye tunapokuwa darasani, hii ni tunasema ni you are reinforcing. Unakazia maarifa. Haleluya. Unakazia. Walimu wanajua kukazia maarifa. Pointi ya kwanza inaitwaje? Kufanya kuacha mabwana wengine, piga chini mabwana wengine. Haleluya. Ubaki na Bwana wa mabwana. Haleluya. Na utakuona ni waajabu sana ukipiga chini Bwana wa mabwana ukachukua kabwana kadogo kale, wewe utakuwa waajabu sana. Haleluya. Pointi ya pili inasemaje? Pointi ya pili inasemaje? Pointi ya pili inasemaje? Asema lazima uchague kumtumikia Bwana mmoja. Chagua. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya hiyo pointi ya pili. Pointi ya tatu inasemaje? Pointi ya tatu inasemaje? Akili ya kujisalimisha, kusalenda katika ubwana wa Yesu. Tumesema kila kitu kina akili yake, mambo yote yana akili. Kwa hiyo hata ile akti ya kusalenda kwa Bwana ina akili yake. Kwa hiyo unahitaji hiyo akili, na tulisema akili ni umo kwenye akili unapata ufahamu, kuna maarifa, unaweza ukapata maarifa, unaweza ujuzi, hekima, vitu vyote, hekima ya kusalenda, ujuzi wa kusalenda, unaona, maarifa ya kusalenda, ya kusubmit kwenye ubwana wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo akili, mwambie jirani yako akili, mwambie akili. Na tukasema, tumetoa mfano mojawapo hapo, nikasema kwamba upate akili ya wenye haki. Akili ya uasi toke. Akili ya uasi ni akili ya ujeuri, ni akili yenye kiburi. Hii akili haiwezi kusalenda. Kusalenda ni utii, ni kujishusha, ni kujinyenyekesha. Kwa hiyo tunahitaji, na ni Mungu anayetoa hizi akili. Si unajua Bwana, afu huyu Bwana huyu atakupa akili. Na sisi tunataka atupe akili ya yeye kuwa Bwana. Unanielewa? Bwana atakupa akili kwenye mambo yote. Unamwambia Bwana, nipe akili ya kusalenda kwenye ubwana wako. Kwenye hizo akili unazonipa, unipe akili itakayonisaidia kusalenda. Kwa sababu Kuacha hivi vitabia pia lazima uamue. Vitabia hivi, vitabia hivi, vitabia hivi, vitabia hivi, tabia hivi, lazima uamue. Hata kama kuna roho, lakini roho ile inafanya kazi, inahitaji wewe kuamua. Ulipookoka, si uliamua kuokoka? Si uliamua? Si uliamua ukaokoka, uliamua ukamchagua Yesu. Kwa hiyo chagua sasa na kwamba sasa na haya mengine naacha, na haya naacha, na haya na hiki naacha, ili Yesu awe Bwana kweli kweli kwenye maisha yangu. Unatambika, acha. Unatambika, acha. Unatumia tu. Watu wengine wako ndani ya Yesu lakini bado wanaenda kwa waganga, wanatafuta na wanatafuta, wengine wanaenda kuulizia na kwa waganga, hebu niambie mambo yangu. Atoka hapo yuko kwenye kanisa ameokoka. Huyu mtu huyu anaelewa anakoenda au amekosea njia? Muulize jirani, umekosea njia au unaelewa? Haleluya. Umejua basi ulilopanda linaitwaje? Haleluya. Kwa hiyo sasa hayo mambo matatu ni ya muhimu sana. Pigie Bwana makofi mengi. Kuna wimbo unasema na usikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Simama tumalize na huo wimbo. Tumalize na huo wimbo. Na uimbe kweli kweli ukimaanisha mimi na nyumba yangu. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Simama, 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 simama. Wewe unasimama na nyumba yako. Wewe simama. Unaposimama unasimama na nyumba yako. Simama na nyumba yako, unasimama na nyumba yako. Sasa mimi na Bwana tutamtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Karibu tuimbe huo wimbo. Karibu, karibu praise. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na dhamiria kweli nataka kumtumikia Bwana, umemchagua Bwana. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mtakayemtumikia.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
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 Oh, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
Wewe na nyumba yako utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
Wewe na nyumba yako utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
Wewe na nyumba yako utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
1, 2, 3, 4. Tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana,
Tutamsifu Bwana,
tutamsifu Bwana,
tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana,
tutamsifu Bwana, wakati wote huyu tutamsifu Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana, tutamsifu, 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 tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu, tutamsifu Bwana, Bwana wa mabwana,
tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana,
Bwana anastahili, Bwana, Cheza, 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 cheza. Imba, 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 imba. Tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu Bwana, tutamsifu, tutamsifu, Bwana, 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 tutamsifu Bwana, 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 Bwana wa mabwana,
Tutamsifu Bwana, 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 tutamsifu Bwana.
Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, tutamsifu Bwana. I wanna go forward. I wanna go.
I wanna go forward. I wanna go forward. I wanna go forward. I wanna go forward.
I wanna go forward. I wanna go forward. I wanna go forward. I wanna go forward.
I wanna go forward. I wanna go forward. I wanna go forward. I wanna go forward.
Nataka kwenda mbele, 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 nataka kwenda,
Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele.
Mbele na Yesu.
Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele.
Sitaki kurudi nyuma.
Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele.
Nataka nimtumikie.
Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele.
Nataka kwenda mbele, nataka kwenda mbele, nataka kwenda mbele, nataka kwenda,
Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele.
Sitaki kurudi nyuma.
Nataka kwenda mbele. Nataka kwenda mbele.
Mbele na Yesu.
Nataka kwenda mbele.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Inua mkono wako, inua mkono yako yote miwili, sema nataka kusurrender upya, nataka kusurrender upya, nataka kusurrender upya kwa Bwana wa mabwana. Nataka kusurrender tokea ndani. Nataka kusurrender nikiwa na akili nzuri zaidi, nikiwa na akili ya kusurrender. Nataka kusurrender, nataka kusurrender. Weka dhamira hiyo ndani ya moyo wako kwamba leo ninasurrender kwa namna ya kipekee, na Bwana naomba uniangalie. Ninasurrender vyote, ninasurrender yote kwako, ninasurrender tokea ndani katika ukamilifu wako Bwana, uniangalie na Bwana unipokee. Nasurrender, nasurrender kwako maisha yangu katika roho, katika mwili, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu na vyote nilivyo navyo, nasurrender kwako. Nataka kukutumikia. Nasurrender kwako Bwana, nikutumikie. Nasurrender kwako nikutumikie. Nasurrender kwako nikutumikie. Nasurrender kwako nikutumikie. Nasurrender kwako nikutumikie. Mwambie Yesu, nasurrender kwako. Nasurrender kwako, nimekuchagua wewe, nataka kukutumikia. Ondoa vibwana vyote vilivyoko ndani yangu. Ondoa vibwana vyote kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu na asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa miungu na asante Bwana wa mabwana. Amen.